Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu ushiriki adhimisho la sadaka ya misa takatifu lililofanyika seminari kuu ya Kipalapala mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ni Dominika ya Kupaa Bwana, lakini pia iliendana pamoja na semina ya Nyumba Aminifu juu ya miito mitakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo alipaa juu mbinguni juu, haleluya, haleluya. Akauteka nyara utumwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu.
Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia na kuwakomboa watu wake.
Paulo Mtume. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtukuze Bwana.
Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukrani, kwa maana kupaa kwake Kristo mwanao ni mfano wetu, na huko alikomtangulia yeye kichwa chetu, ndiko tunakotumaini kufika sisi tulio mwili wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na Milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Aliwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 17 hadi aya ya 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana.
Sura ya 24 aya ya 46 hadi 53. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na maondoleo ya dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Akiwa katika kuwabariki, alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Neno la Bwana. Mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu ndio ambao unatuingiza katika adhimisho hili takatifu na maadhimisho mengine, adhimisho la kupaa, sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Na sherehe hii ya kupaa Bwana mbinguni ndio ambayo tunaisoma kwanza katika mpango huo. Nabii Isaya alitabiri, Isaya sura ya 7 aya 14, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli. Na ni katika mpango huo ambao kutokana na anguko la mwanadamu, na hivyo Mungu kwa upendo alivyomuumba mwanadamu hakupenda apotee, bali alipenda aendelee kumtazama huyu aliyemuumba kwa upendo wake, huyu aliyemweka katika ulimwengu ashiriki ule utukufu wake. Ni katika mpango huo yule ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu, Mungu kweli na mtu kweli. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo huyu neno hakikufanyika chochote. Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza kuendelea, lakini aya ya kwanza mpaka ya 18. Mwilisho ndio unatuingiza kabisa ndani ya mpango wa Mungu. Na ni katika mpango huo wa Mungu, bikira atachukua mimba, atazaa mwana na ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Na huyu Imanueli ndio huyu ambaye alizaliwa, ndio huyu ambaye katika mpango wa Mungu alitolewa hekaluni tarehe 2 mwezi wa 2. Tafakari, kutolewa hekaluni aweze kuyaendea mataifa, aweze kutukuzwa na mataifa, aweze kutambulika kwa mataifa. Ni katika mpango huo wa Mungu, anapotambulika kwa mataifa, anaingia katika nafasi ya kutimiza ile nafasi au mwendelezo wa mpango huo, anateswa na kufa na kufufuka. Katika mpango huo wa Mungu, anapofufuka anakaa na wanafunzi wake akiwafundisha yale yote ambayo amepaswa kuwafundisha kwa vile wao waushiriki na vile wao waushiriki utukufu wa Mungu. Katika sherehe za Kipasaka tangu Dominika ya kwanza wamemuondoa Bwana na hatujui walikomweka. Na katika kumuondoa Bwana huyu anawakimbilia mitume kuwaeleza ujumbe wa mpango wa Mungu. Na huo ujumbe wa mpango wa Mungu, wale mashuhuda wa maisha ya huyu Mwokozi, nafsi ya pili ya Mungu, wanaingia na kuona kaburi wazi na wanatoa ushuhuda. Katika ushuhuda huo bado wengine walikuwa na hofu, lakini katika kuwa na hofu, Dominika ya pili ya Pasaka tumetafakari, aliwatokea akawaambia, amani iwe kwenu, na hivyo akawaonyesha mikono yake na miguu yake.
Kwao ili kuondoa hofu ya kwamba huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Bwana wao ambaye walimfuata, huyu ndiye Bwana wao ambaye aliwafundisha, huyu ndiye Bwana wao ambaye aliishi nao. Pamoja na kwamba wengine walikuwa na hofu, katika Dominika ya tatu tulitafakari juu ya wale wanafunzi wa Emmaus, Luka sura ya 24, wanaondoka wanarudi kijijini, na wanaporudi kijijini wanapata mgeni wanaoongea naye njiani, lakini hawakumtambua mpaka ile nafasi ya kuumega mkate. Na wanapoumega mkate, kwa nini mioyo yetu ilikuwa imefungwa jinsi hii hatukumtambua tulivyokuwa tunaongea naye akitujulisha mambo juu ya Ibrahimu mpaka leo? Walikuwa bado hawana amani, walikuwa bado katika ule utambuzi. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu waendelee kumjua huyu ambaye ametumwa na Baba. Katika mpango huo wa Mungu kwamba anajitambulisha kwa wanafunzi wake, anajitambulisha kama mchungaji, anajitambulisha kama mchungaji wa kondoo, Dominika ya 4. Na katika Dominika ya 5 tumetafakari juu ya huyu ambaye anaendeleza mpango wa Mungu mwanadamu aokoke, ajue huu mpango ni wa namna gani, ni wa namna gani. Mpango huu ni wa upendo. Aliwaambia, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Kumbe katika mpango huo tulipotafakari Dominika ya 5, amri mpya nawapa, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Na hakuna upendo mkuu zaidi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi nimewaita rafiki kwa kuwa niliwaambiwa na Baba yangu nimewapenda. Ni upendo huu wa Mungu ambao anatualika au alitualika, tunapopendana tutakaa naye, naye atakaa ndani yetu, nasi tutakaa na Baba yake atakuja kwetu katika Dominika ya 6. Baba anatupenda na Baba na Mwana watakaa katika nafsi ya mtu anayewapenda. Kumbe ni mpango huu wa Mungu ambao unaendelea katika wokovu wa mwanadamu. Katika nafasi ya tafakari ya majuma haya 6 ya Pasaka, tunaona Kristo anakuwa na wanafunzi wake, anawaondolea hofu, anajitambulisha kuwa ni mwana kondoo, mchungaji mwema, anawapa amri kuu. Katika juma hili tumetafakari juu ya wanafunzi wanakuwa na hofu, lakini anawapa ahadi, mtapokea Roho Mtakatifu. Huyo msaidizi atawapa nafasi ya kuwa na nguvu ya kuondoa hofu. Huyo msaidizi atawapa nafasi ya kuimarika katika yale niliyowafundisha. Katika Dominika au sherehe hii ya kupaa leo, tunatafakari juu ya mausia, wosia ambao Kristo anawapa wanafunzi wake. Kaeni humu mjini, yule ambaye nimewaarifu kwamba atakuja, huyo ndiye atakaye waimarisha katika mambo yote. Na hivyo ni katika mpango huo wa Mungu mitume walimshuhudia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na leo hii tumesikia katika somo hili la kwanza. Somo la kwanza linaeleza kwa ufupi kabisa safari ya mitume. Waraka wa mitume anasema anapoandikia Paulo, anapoandika anawapa nafasi mitume waweze kuimarika, anawapa nafasi waweze kuwa katika kumjua Kristo. Kitabu kile cha kwanza aliandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Yote hayo yalikuwa katika mpango wa Mungu. Yote aliyoyatenda walishuhudia mitume. Leo hii tafakari kupaa kwake Bwana ni kwa namna gani kwetu sisi katika maisha ya utume, ni kwa namna gani au kunatufundisha nini katika maisha yetu. Kwanza tuchukue neno hili, ametuimarisha katika imani tangu wamemuondoa Bwana, tangu alipowaambia amani iwe kwenu, na hatimaye alipowaambia pendaneni. Na katika kuwaambia pendaneni, anawapa mausia ya Injili, msingi wa ujio wake, kwamba huyo Roho Mtakatifu atakayekuja kwenu atakuwa yeye atawapa nguvu. Mausia anayowapa, mafundisho anayowapa, ushuhuda unaowapa, leo anatoa ahadi ya msaidizi Roho Mtakatifu. Tulipofundishwa katika nafasi ile ya kuyajua mapaji saba ya Roho Mtakatifu, mapaji saba ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Unakuta kama ni darasa linanguruma yale mapaji ya kuongezea, kuimarisha huyu ambaye anamfahamu Kristo, anaendelea kumfahamu Kristo ndani ya mpango wa Mungu, anapokea nguvu hiyo ya hekima ambayo tumeisikia katika somo la pili. Hekima ya kujua siri ya ufufuko wa Mungu kweli na mtu kweli, hekima ya kujua siri ya utukufu wa Mungu kama wanafunzi wa Emmaus, Hekima ya kupata ladha ya ufufuko wa Bwana, hekima ya kusimama imara na katika kushangaa kama wale walioshangaa, enyi watu wa Galilaya, kwa nini mmesimama mkitazama angani? Huyo ambaye amewapa mafundisho tangu awali, huyo ambaye mmekaa naye, huyo ambaye mmekula mkate alipobariki, huyo ambaye amewakemea kina Petro, kina Tomaso katika hofu yao ya kutokumwamini. Tunataka tunaendelea kupata ladha ya ufufuko wa Bwana. Na hiyo ladha ya ufufuko wa Bwana, wapendwa, kila mmoja anaipata kwa jinsi yake. Kama kiungo hiki ambacho kinaitwa ulimi, katika sehemu mbalimbali zinazotupa ladha kwenye ulimi, maeneo mbalimbali kama ramani, kila mmoja ana ladha, anapata ladha ya namna yake kadiri anavyojiweka jinsi ya kumpokea Kristo, jinsi ya kumtazama Kristo, jinsi ya kutafakari juu ya nafasi ya maisha ya Kristo. Kama wengine hana ladha kabisa, ukimpa chumvi ya ladha anasema kama mchanga tu, ukimpa sukari ya ladha kama mchanga tu. Lakini Kristo anataka tuwe na ladha ya kumshuhudia kama mitume. Kristo anataka tuwe na ladha ya ufufuko wake. Kristo anataka tuwe na ladha ya kushangaa na kuimarika katika imani. Na hivyo tubaki katika mafundisho yake huyu msaidizi Roho Mtakatifu. Tutakapoanza novena yetu kesho, tutafakari, je, katika maisha yangu ninayo ladha ya kumshangilia Kristo? Ninayo ladha ya kuyaishi maisha ya Kikristo? Ninayo ladha ya kuziishi amri ambazo Kristo amenipatia? Katika mtaguso wa pili wa Vatikano, tunapotangaza Injili ya Gentes namba 2, anasema tangazeni Injili daima. Na hivyo tunapotangaza Injili daima, Kristo anatuambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Hivyo wapendwa, katika sherehe hii ya kupaa Bwana, tutafakari ladha niliyo nayo ya imani ya ufuasi wangu kwa Kristo. Kwa vile ni mpango wa Mungu, nipo katika sehemu kituo hiki cha malezi. Ni mpango wa Mungu, nipo mahali hapa panaitwa seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Ni mpango wa Mungu, ninaishi maisha yangu niliyoyachagua. Na huo mpango wa Mungu au maisha niliyoyachagua yawe na ladha ya amani, yawe na ladha ya upendo, yawe na ladha ya kutangaza kwamba kweli Kristo ni Bwana amefufuka. Tumshangilie Kristo aliyepaa, kwa vile tunayo amani, kwa vile tunauishi upendo, kwa vile tunayo hekima iliyotajwa katika somo la pili, kwa vile tunapendana, na hivyo tutakuwa wachungaji wa kutangaza ujumbe wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, na mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa Ee Bwana Yesu, ulipotuma mitume kueneza habari ya wokovu, uliwaahidia msaada wa Roho Mtakatifu.
Ee Bwana, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mitume walieneza Injili kwa furaha duniani kote. Wajalie viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, nguvu na mwanga wa Roho Mtakatifu, wapate kulitangaza neno lako kote duniani. Ee Bwana.
Ee Bwana, wewe umetupatia uhakika kuwa uko pamoja nasi siku zote. Tunakuomba uwaongoze vema viongozi wetu wa serikali katika kutekeleza majukumu yao na hivyo kujenga taifa lenye haki na usawa. Ee Bwana.
Ee Bwana, baada ya kupaa mbinguni, wanafunzi wako walirudi Yerusalemu kwa furaha wakikutukuza. Tunakuomba uijalie jumuiya yetu ya Mama Kipalapala neema ya kudumu katika upendo, furaha na amani itokayo kwako. Ee Bwana.
Ee Bwana, kwa kufufuka kwako kutoka wafu, kupaa kwako mbinguni, umeliletea kanisa tumaini jipya. Tunakuomba wajalie ndugu zetu wagonjwa na wenye shida mbalimbali neema ya kudumu katika kutumainia wewe daima. Ee Bwana.
Ee Bwana, kupaa kwako mbinguni kuliwapa mitume uhakika kuwa wanaye rafiki si hapa duniani tu, bali hata mbinguni pia. Tunakuomba uwapokee ndugu zetu marehemu katika ufalme wako mbinguni, Ee Bwana.
Sala ya Sinodi ya Kanisa Ulimwenguni. Tunasimama mbele yako Roho Mtakatifu. Kanisa la Sinodi, tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sasa kwa unyenyekevu sadaka yetu ya heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie kila tunapoyapokea mafumbo haya matakatifu, tuzidi kuyajongea ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu, mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, leo amepaa juu mbinguni, huku malaika wakistaajabia, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi. Amepaa sio kwa kusudi la kutuacha na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake tukae tukiamini ya kwamba tutamfuata huko alikotutangulia yeye aliye kichwa chetu na asili yetu. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili kuvitakasa, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Paulo msimamizi wa seminari yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani, Kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unautolea ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watujalia sisi tulio hapa duniani kushughulikia na mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu wa ibada huko aliko Bwana wetu Mungu mtu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuungane na mafrateli John Mkama anayefanya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na Frateli Philip Mlilo anayefanya kumbukumbu ya Mtakatifu Somo na msimamizi wake. Tuwapongeze.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi ambaye Siku hiyo